Narudisha shuhuda yenyewe mchungaji alisemaka ile siku. Mama yangu mzazi alikuwa anaumwa kisukari, mama akafa. Mimi nilikuwa kwenye kilomita 7 ndio nyumbani kwangu. Waliniita kukuta mama nishalala. Mungu ibariki sana. Sasa mama alikuwa ananipenda sana. Alikuwa anasema baada ya kufa kuko mambo nitakwambia. Sasa tukakuta mama nishalala. Kanisa, yeye alikuwa wazebu. Kanisa yote yake nishafika. Wanaanza kulia. Mungu awabariki sana. Sasa nilifika nikaanza kulia kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Nikalia, huzuni ikanishika, nikaanza kulia, nikaanza kulia, kisha kulia, nikasikia roho inaniambia omba Mungu. Mungu awabariki sana. Nikamwita mchungaji wa ile kanisa, nikamwambia mwache kuimba na mwache kulia, mimi nataka niombe Mungu atalamuka. Kwa sababu ya nini? Aliniambia iko na vitu vyenye anapaswa kuniambia kabla ya kufa. Mungu abariki sana. Ule mchungaji akasema acha uongo, wewe toka. Wewe utafanya nini wewe? Toka. Mungu abariki sana. Nikamwambia wewe uko mchungaji wa Mungu, unapaswa kutambua vitu vya kiroho na vitu vya kimwili, unapaswa kutambua kwa mtumishi wa Mungu. Ndio nabii anasema tunapasha kuheshimia watumishi wa madhehebu, kwa sababu wale watajibu juu ya magundi yenye weko nayo. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, acha, Mungu anataka kufanya kitu. Mungu awabariki sana. Akawanyamazisha, nikawaonya kidogo, nikawaambia ninataka kuomba Mungu. Mungu kama asipotenda, mtambue Mungu wa Branham ni wa uongo. Anataka kufufuka na nitaongea naye. Mungu awabariki sana. Watu wakatania, nikasimama nikawaambia watu wote msibani, mimi niko na Mungu. Niko na Mungu. Mungu anataka kutenda. Na kama Mungu akitenda, mtambue mimi niko na Mungu, mwaya mna na Mungu. Mungu awabariki sana. Watu wakaona ni mzaa, ni nini, ni nini. Mimi niko na uhakika na kenye niko nasema. Mungu awabariki sana. Nikawaambia mnyamaze. Mungu anataka kutenda, mnyamaze. Uongozi ukakuja, watu wote watoke nje. Wa ndugu zangu ndio waingie. Ndugu wa mwili. Mungu abariki sana. Watu wote nikawatosha nje. Wale wa kanisa yao nikawatosha wote nje. Mtoke nje. Mwe mtasikia kenye Mungu anataka kufanya. Basi nikaingia nikaita ndugu zangu mwingie, ninataka kuomba juu msiseme alifanya madawa. Mwingie muone. Wakaingia. Nikamwambia tu Mungu maneno machache. Wewe ulifufua Lazaro siku 4, huyu ayafanya siku 4. Mungu ibariki sana. Kaburi ya Elisha kulikia kamufu akagusa mifupa, mufu akaamka. Umfufuka na huyu. Kwa sababu hii taifa ijue kusema kama Mungu wangu ni Mungu wa kweli. Mungu awabariki sana. Nikaomba maneno tu machache. Kisha kuomba nikamwambia, nikamaliza nikamwambia nani wa ndugu zangu anataka kufufuka, naenda kununua mkate wa kuja ale. Mungu awabariki sana. Nikatoka naenda sokoni kununua mkate. Mimi sijui vinafanyika, usijui tena. Mimi naenda kununua mkate. Imani ni mambo mengine. Mungu awabariki sana. Mimi naenda, wanabaki wanasema iko wapi? Anafufuka iko wapi? Si unaona? Si unaona? Chunga arudi, subiri arudi. Iko wapi? Si ndio waongo hao. Mimi naenda kununua mkate, sijali leo yuko nasema. Naenda kununua mkate na kuja na mkate kwenye lambo.
Mimi nafika pale sana, nafika kwenye uwanja, watu wote kimya, wanakuwa wananiangalia. Mimi sijui kinye kinafanyika huko nyuma. Watu wote wanakuwa wananiangalia. Ndio huyu, ndio huyu anarudi. Ndio huyu, niko na mkate. Mimi nawaambia nienda kununua mkate wa yeye kula. Atakula huyu mkate. Mungu awabariki sana. Nikutoa tu uoga. Mungu wepo. Na kuaminia kwa neno ya Mungu basi. Nikarudi na mkate. Watu wote wakunisemesha wote kimya. Kumbe mama ndani alishaamka. Mungu awabariki sana. Mama anafungua macho lakini asemi. Mungu awabariki sana. Nikamwambia atasema. Na hii mkate atakula tena leo hii ndio atakula hii mkate. Nikamwambia tena Mungu, jinsi ushamfungua macho aongee na ale mkate. Nikaomba, nikaomba, kisha kumaliza kuomba mama nakaa. Mungu awabariki sana. Watu walishangaa, watu walibaki kimya, wakakosa na maneno ya kusema. Nikamwambia mama, vipi? Ah, safi mwanangu. Ni wewe? Sasa ndio. Sasa wewe unataka kwendaje? Haujaniaga mimi? Asema hapana mwanangu, mimi sijaenda. Nakuletea mkate ukule. Uko wapi? Huyu hapa. Nikampa. Nikatoka nje. Mungu awabariki sana. Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 7. Kufika saa 12, saa 11 mama anatoka nje. Mungu awabariki sana. Na sie wakiruhusu vitabu viandikwe, matendo ya kizazi cha Laodikia itaandikwa. Si waliandika matendo ya mitume? Na sie wakiruhusu itaandikwa. Mungu aibariki sana. Ndio maana utoe mashaka. Mungu yuko anatenda. Mama akatoka nje akakula mkate nilimuletea. Mungu aibariki sana. Ni Mungu wa vitendawili. Mungu awabariki sana. Tatizo ni nini? Kuwa mwaminifu kwa neno. Kuwa mwaminifu. Kama Mungu anakubariki na hela, usisahau kuja kwenye ibada. Mimi nilikuwa na kule kwetu kuko wale watu wa porini porini, weko wafupi wafupi. Kuliendaka mtumishi wa Mungu mmoja kwenda kuhubiri, wakakataa. Akaenda kuhubiri, wakakataa. Akaenda kuhubiri, wakakataa. Mtumishi wa Mungu anaanza kuja, anaanza kutoka. Mtu mwana nyoka. Wanafanya madawa yao inashindikana. Wanafanya madawa inashindikana. Ule mtu anakufa. Mtumishi wa Mungu anarudi tena kuhubiri, anakataa. Akasema sasa Mungu anataka kufanya miujiza. Kamwombea ule mtu akafufuka tena. Wakaamini wote.